Lifuatalo ni somo la Kiswahili kidato cha kwanza. Sarufi za Kiswahili. Mada kuu: aina za maneno. Kuna aina saba kuu za maneno ya Kiswahili, nazo ni nomino, vivumishi, viwakilishi, vitenzi, vielezi, viunganishi na vihisishi. Alama zilizopo pembeni mwa kila aina ya neno ndio hutambulisha aina husika ya neno. Katika kipindi cha leo nitazungumzia aina moja ya neno, nalo ni vivumishi. Vivumishi ni maneno yanayotoa taarifa zaidi juu ya nomino au kiwakilishi kilichotangulia, kinachoonesha hali au nomino au jina lililotangulia lilio katika sentensi. Aina za vivumishi. Vivumishi vya sifa, mfano: kijana hodari ameua simba. Mtoto mtiifu amefika shuleni mapema. Mwalimu msafi amepewa zawadi. B. Vivumishi vya idadi, mfano: wanariadha sita wamepata medali, vijana tisa wamechaguliwa kujiunga na jeshi. C. Vivumishi vya a unganifu, mfano: kiti cha mbao kimevunjika, nyumba ya mwenyekiti imeungua. Vivumishi vya enye, enyewe, engine, ote, mfano: kuku wengi wameuzwa, abiria mwenye mzigo apande, maembe yote yameoza, rais mwingine amepinduliwa. Sifa kuu ya vivumishi ni kutoa maelezo au taarifa zaidi juu ya nomino au kiwakilishi kilichotanguliwa. Kivumishi kinaweza kutolewa ama kutokuwepo katika sentensi na bado sentensi ikawa na maana sahihi. Vivumishi vinasaidia sana kuweka wazi juu ya nomino au kiwakilishi kilichotangulia kwa kuonyesha sifa zake, hali au idadi yake.